Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi niliyopata ya kuweza kufanya majumuisho, lakini mimi vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wajumbe ama wabunge mliochangia, ambao mliochangia kwa kuzungumza ni zaidi ya 78 na wengine ambao mmechangia kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, nitajibu hoja kadhaa alafu nitakuja kwenye maazimio. Jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka kulizungumza ni kuhusiana na haja ya upande wa serikali na watendaji kuchukulia taarifa za CAG kwa uzito wake. Mheshimiwa Spika, umesema hapa mwezi Juni tulikuja hapa kupitia utekelezaji wa serikali wa maagizo ya CAG. Kwa upande wetu sisi serikali za mtaa, mpaka tunatoa taarifa hapa, kulikuwa hakuna agizo hata moja lililotekelezwa kwa ukamilifu wake. Kwa tunaposema serikali muwe makini, tunasema muwe makini na muwe serious, kwa sababu sisi tunakutana na maafisa masuuli kwenye vikao vya kamati. Na ni muhimu, Mheshimiwa Spika, ikaeleweka kwamba majibu ambayo yataua ama kumaliza hoja za kaguzi sio majibu ambayo mawaziri mnatupa hapa. Majibu yatakayomaliza hoja za kaguzi ni majibu ambayo mkaguzi atayapata kwenye vikao, lakini vile akaja kufanya verification kwamba tumesema tumekwama hapa, serikali mnajibu hapana, hatujakwama, tumeenda hapo. Mnayetakiwa kumpa uthibitisho ni mkaguzi ili auwe hoja. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Spika, maelezo waliokuwa wanatoa mawaziri hapa na sisi ambao tulikuwepo kwenye vikao mpaka juzi, moklak za mwisho kwenye LAC, moklak yani vikao kati ya ofisi ya CAG na upande wa serikali vifanyika kuanzia Oktoba 3, Oktoba 2, Septemba. Majibu yaliyokuja ndio yamepelekea taarifa zetu hapa. Hivyo basi ndugu zangu, kama kweli tuna dhamira ya kusaidia hii nchi iende, haya majibu mnayoyasema kwa sasa hayana maana mpaka CAG aka verify. Kwa ni muhimu mzingatie hilo mawaziri. Na mimi kwenye kamati yetu, Mheshimiwa Spika, wanakuja mawaziri wa TAMISEMI wawili, manaibu waziri wanamwakilisha waziri, wanakuja makatibu wakuu. Kwa mimi nashangaa waziri anasimama hapa anasema yeye kwake anakuja anakuta hapa ni kitu kipya. Hili ni jambo ambalo mnatakiwa mjue wote, waziri waje na katibu mkuu wake aje, akituma mtu aje akupe mrejesho. Ndio tunasema hakuna connectivity ya kazi au utendaji kazi, hakuna connection. Mheshimiwa Spika, ni bahati mbaya sana watu waliopewa dhamana ya kusimamia fedha za nchi hii hawana uchungu wa kusimamia fedha za nchi hii. Kunahitajika nguvu ya ziada, Inahitajika mkono wa chuma kusimamia watu waliopewa dhamana ya kulinda fedha zetu. Kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa, tuna taarifa hapa ya madeni kwa mfano ambayo hayakupelekwa kwenye mifuko ya hifadhi makato. Unakuta halmashauri ya Mpanda kwa mfano walitakiwa hawakuwasilisha milioni 56.52, lakini kwa sababu mifuko yetu ina vifungu vya adhabu vya faini inayotolewa kila mwezi kwa watu ambao hawapeleki michango, leo Mpanda adhabu ni milioni 514. Tuje Bunda, walitakiwa wapeleke milioni 56, Mheshimiwa Spika, hawakupeleka, faini milioni 114. Shinyanga walitakiwa wapeleke milioni 205, hawakupeleka. CAG anasema eti faini imeenda mpaka bilioni 45. Sasa unajiuliza hawa watu walizembea muda gani mpaka faini zika accumulate to this tune? Watu wamepewa dhamana. Hivi ni vitu ambavyo kama chain ya serikali inafanya kazi ipasavyo, kuanzia wakurugenzi, kuanzia wakuu wa mikoa, kuanzia mawaziri, wangeviona hivi vitu. Huwezi kukaa usubiri CAG ajaone hivi vitu. Na mheshimiwa, nisikia hapa watu wakizungumza kuhusiana na CAG. Jukumu la controllership la CAG kwa mujibu wa ibara ya 143(2)(a) ya katiba, sababu kuna maeneo matatu ambayo ni majukumu ya CAG. Udhibiti wake huko kwenye A, kwamba kuhakikisha kwamba fedha zozote zinazokusudiwa kutolewa kutoka mfuko mkuu wa hazina ya serikali matumizi yake yameidhinishwa na kwamba zitatolewa kwa mujibu wa masharti ya ibara. Masharti hayo yatatekelezwa ipasavyo, basi yataidhinisha hizo fedha zitolewe. Hiyo ndio udhibiti, role aliyopewa CAG. Sasa mnataka CAG akafanye kazi ambazo atakayofanya wakurugenzi huko ya kukimbizana na hela, yani come on. Sasa tumeajiri watu wa kazi gani? Ndio maana nikisikia eti imeundwa task force, anasema task force yani mmeajiri watu, mnalipa watu mishahara, wamesababisha tatizo, kwenda kurectify tatizo, mnaunda task force. For what? For what? Kwa mheshimiwa, kuna tatizo kubwa sana la mfumo ambao lazima afanyie kazi. Pili, ni bahati mbaya natakiwa nijibu zangu tu, yani ningekuwa nachanganya na zingine. Watu hawajali. IPTL. Hizi hela hizi anazoenda kulipwa ni watu kutokujali, ni dili tu. Ni dili, sababu serikali ilienda kuweka hela kwenye escrow account. Ule mkopo utakuwa ulipiwa escrow account. Haikulipiwa. Singsati anadunda mtaani wakati ana hela yetu. Nimesema tu nachanganya napata vizuri. Watu hawajali mheshimiwa. Symbion katika taarifa mwaka jana alilipwa zaidi ya bilioni 300 kwa hela ambazo hakutakiwa wapewe. Watu hawajali. Tunataka mjali. Sio sifa kupanda VX na kuwa waziri pekee. Sio sifa kupanda VX na kuwa katibu mkuu. Sifa, tendea haki nafasi yako. Mheshimiwa Spika, kamati yako haraka, kamati yako haraka. Nashukuru wajumbe wangu, tunafanya kazi mpaka saa 6 usiku. Siku moja niliwaambia, na TAMISEMI niliwaambia, kazi inayofanya LAC basically ni kazi yote itakayofanywa na wakurugenzi, ni kazi yote itakayofanywa na TAMISEMI, ni kazi yote itakayofanywa.
Sisi tuletee vitu ambavyo vimeshindikana. Hivi vitu vinauma, vinakera, vinachefua wakurugenzi. Hivi na nashukuru wabunge mmechangia vizuri. Hivi nchi hii wakurugenzi tunawapataje? Yaani mtu ambaye mmempa dhamana ya kwenda kusimamia halmashauri kiutendaji, kuwa accounting officer, kupokea mabilioni ya shilingi. Leo kule kwenye halmashauri yanaenda mabillions of money. Jiulize, mkurugenzi amepatikanaje? Kashindwa kura ya maoni, wapambe. Maana nimegundua nchi hii, yani ukishakuwa kiongozi, yani kabla hujawa mtu mkubwa wapambe hawapo. Ukishapata nafasi zenye uteuzi, wapambe wanakuzunguka. Na mamlaka ya uteuzi inawezekana. Mimi kwa hiyo wakurugenzi ninaamini inavurugwa na wapambe zaidi. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana kama nchi tuangalie upya namna wakurugenzi wetu wanavyopatikana. Nilikuwa napitia kitu kinaitwa the Local Government Financial Memorandum ya mwaka 2009. Kuna kitu kinaitwa responsibilities of the director. Yaani kuna responsibilities hapa kama 12 nzito ambazo zinahitaji mtu mwenye uweledi na taaluma na uzoefu wa hali ya juu katika usimamizi wa fedha, katika kusimamia watu, katika utawala na mambo mengine. Sasa shuhudia wakurugenzi tunakutana nao. Nakuta kakurugenzi yani katoto DT ni kama baba yake. Ukiuliza umetokea wapi? Nimetokea sekta binafsi. Hasemi sekta binafsi wapi? Kwa hiyo ukiangalia hata wage bill, muulize Mheshimiwa Mwigulu hapa. Wage bill inaongezeka kwa kiwango kikubwa kwa sababu moja kubwa, tunaokota watu nje ambao wako kwenye mfumo, tunampa nafasi ya kulipa mshahara mnono. Turudie utaratibu wa kina wenye vigezo vilivyo wazi, watu washindanishwe. Mheshimiwa, leo niko na mifano yangu hapa. Mtiririko wa makusanyo ya mapato. Unakuta halmashauri kama Kigoma DC kwa mfano ilikadiria kukusanya 700 milioni, ikakusanya milioni 688. Kigoma DC OC iliyotoka serikali kuu. Yaani hapa kuna watu wameshiba, watu wazima na akili zao, milioni 680 mwaka mzima, yaani akili zao zote zile milioni makusanyo ya ndani. Ukija kiasi cha OC matumizi ya kawaida alichopewa na serikali kuu bilioni baba 116, bilioni 16.3. Yaani kuna watu wazima wamekaa kule chini wanalipwa mshahara. Hii ni OC. Sijazungumzia miradi ya maendeleo pesa ilivyoshushwa. Sasa unajiuliza hivi kuna faida gani ya kuwa na wakurugenzi ambao tuna maafisa mipango, tuna maditi kule chini ambao hawako creative kubuni vyanzo vya mapato ama kuhakikisha vilivyopo vina. Unakutana mkurugenzi anakuambia, Mheshimiwa Spika, kwamba sisi tunafanya shughuli ya kilimo, kwa kuwa mvua hazijanyesha mapato yetu yameshuka. Mkurugenzi, hivi hivi ni akili kwamba umeweka pale kusubiri mvua? Sawa, si lazima mbunifu. Kama unasubiri mvua Mbunifu umwagiliaji. Kama huna, tafuta vyanzo vingine, tengeneza ile tengenezwe. Tuna wakurugenzi ambao hawana uwezo. Kwa mimi, Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninaomba sana serikali iweze kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Madeni ya wazabuni tumeweka maazimio yetu, na mimi Mheshimiwa Spika, maazimio hayajabadilika, ni yale yale tu, kwa hiyo tutapitisha tu haraka haraka. Madeni ya wazabuni ni crisis nyingine. Alisema Mheshimiwa hawa hapa Mwaifunga kwamba hii ni sampling. Si mkaguzi amesema bilioni 8 point kadhaa. Sisi tumekutana na halmashauri karibia 79 kwenye mikutano miwili. Hii juzi tumekutana na 39. Hii juzi kwa fedha tu za ndani za halmashauri pekee inazunguka hii taarifa ya CAG mara mbili. Si amesema bilioni 8? Tunazungumza hizi halmashauri ambazo tumekutana nazo sasa hivi hazifiki 40. Hamlipi pesa za mazabuni. Kwa sasa sisi tumeingia sasa kufanya kazi ya nini? Ya serikali. Unajua tulichofanya? Tukamwambia hamjali mnadaiwa shilingi ngapi na zabuni? Shilingi kadhaa. Mwaka huu mmetenga kiasi gani? Wakasema tumetenga kidogo. Reallocation imeweza kufanya Disemba? Ndio, fanya reallocation. Mwaka ujao shilingi ngapi? Yaani sisi tunaanza kuwa kwenye vikao vya kamati kuwafanyia mambo ambayo mlikuwa mfanye nyie. Kwa kila mkurugenzi aliyekuja kwenye kamati yetu tumeshampa mpango wa kwenda kulipa wazabuni wote. Lakini unajiuliza, Mheshimiwa, kwa nini sisi wajumbe wako tukeshe? Yaani tukeshe alafu majamaa hapo hapo. Haiwezekani. Natambua ndio kazi ambayo Mchengerwa amekuja nao anaanza, natambua. Lakini tunasema hivi, kama Mheshimiwa Mchengerwa hamtatatua dudu la wakurugenzi wanaopatikana wahofyu, wasiokuwa na uwezo, sio wote, kuna ambao wana uwezo, baadhi, niseme neno baadhi, wasiokuwa na uwezo, nakwambiaje, utaishia kutumbua. Yaani utakuwa miaka yako inaisha unatumbua, ukimaliza kutumbua huu unakuja unatumbua mwingine, hapo pesa ya umma imepotea. Tuanze kutibu tatizo from the core, tuangalie source. Sasa mimi nakushauri, wewe ni waziri bana, mimi sina access na rais. Nakushauri wewe, kamshauri Mheshimiwa Rais, hili eneo aliangalie kwa mapana na mawanda yake, kwa sababu kuna impact kubwa sana tukiwa na wakurugenzi wazuri kule chini. Tukani impact kubwa ya kimapato, ya kiutendaji na kiufanisi. Tufikirie nje ya box. Eneo lingine, Mheshimiwa Spika, ni la madai ya wafanyakazi bilioni 119. Sasa ndugu yangu Simba China naona hayupo, amekuja hapa katutajia mafiga figa yake hapa kaondoka. Sasa hajatuambia katika mafiga figa yake yale serikali kuu ni ngapi, halmashauri ni ngapi. Kapiga
Mwenyekiti, usiwe na wasiwasi, waziri mkuu yupo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, yule kijana wako amekuja ametutajia mafiga yake kaondoka, si ndio?
Usiwe na wasiwasi.
Sasa mimi na timu yangu, kwa taarifa ambayo mpaka tunawasilisha taarifa yetu bungeni na kwa spika, na ambayo MOCLAC zilivyokaa zimethibitisha ni kwamba kwenye halmashauri kuna bilioni 119 hazijalipwa. Na mheshimiwa, hii taarifa imeeleza kila halmashauri inadai kiasi gani. Wanakuja watu wa wizara, tunaambia okay, Wizara ya Fedha, yes, mnasema mmelipa bilioni ngapi? Wanatutajia mafiga ya kutisha.
Ili kukupoteza confidence. Sawa, tuambie basi, tuambie hivi, halmashauri hii mmelipa nini? Halmashauri hii mmelipa nini? Wanakimbia, hawana majibu. Sasa sisi tunasema hivi, mheshimiwa, mpaka sasa licha ya majibu aliyotoa kakangu Simbachawene hapo ya kwake ambao hawaja verified, serikali mnatakiwa mlipe madai ya watumishi. Mheshimiwa Jessica akazungumza hapo. Tulikuwa Kigoma nadhani, kama sio Kigoma, halmashauri moja hapo. Yuko DT. Naomba nimalizie Mheshimiwa Spika. Halmashauri moja hapo Kigoma. DT amekaa pale anatujibu maswali, amenyongea. Sasa Jessica akafanya utundu kidogo. Akachukua kile kitabu akaanza kuchambua baada ya kusikia watu wamejitambulisha. Kumbe yule jamaa DT anaidai serikali milioni 40. Yaani amekaa pale ndio DT. Hapo ndo tunategemea atupe majibu. Kalipeni watumishi wa umma. Kujisifu kwa mbwembwe hakusaidii, mbwembwe zitajijibu zenyewe kwa matendo. Mheshimiwa, sasa sehemu ya tatu. Tunaomba sasa bunge likubali mapendekezo yale ya kamati kama ambavyo nilivyoyasoma na kama ambavyo Hansard imeingiza. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza na ninaomba kutoa hoja ili mapendekezo yetu ya kamati yaweze kupita.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana mwenyekiti. Asante sana. Waheshimiwa, asante sana. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, aya, asanteni sana. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono na sasa nitawahoji kama kanuni zetu zinavyotaka. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, yani LAC, kuhusu ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zilizokaguliwa za mamlaka za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022 waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Asante sana. Kwa hivyo yaliyokuwa mapendekezo ya kamati sasa ni maazimio ya Bunge. Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC.